Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu ndugu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunaendelea na fundisho la matukio ya siku za mwisho. Na leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na vita ya Har-Magedon. Har-Magedon War. Wewe unayefuatilia, tulikwisha angalia vita vya siku za mwisho. Tuliangalia vita vya Gogu na Magogu na tulieleza kwa upana zaidi, na nikakwambia vita hivi havitapishana sana. Kwa mujibu wa unabii vitaanza vita vya Gogu na Magogu ambavyo vitapelekea kuanza kwa dhiki kuu. Baada ya hapo vita vitakavyofuata ni vita vya Har-Magedoni, na vita vya Har-Magedoni vitapigwa mwishoni mwa miaka ya dhiki kuu, yani mwishoni mwa miaka 7. Na hivi vita vitakuwa ni vita kati ya Mfalme Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na majeshi ya mpinga Kristo. Wewe unayefuatilia, nikwambia vita vya Gogu na Magogu ambavyo vinapatikana katika unabii wa Ezekieli 38 na 39. Ni kueleza kwamba huu unabii bado hujatimia, kwa sababu utatimia siku za usoni, siku za mbeleni, na muda wote vinaweza vikatimia hivi vita. Na ni kueleza baada ya hivyo vita ndio itakayopelekea kuanza kwa dhiki kuu. Nikakwambia kwamba mpinga Kristo ndipo atakaposaini mkataba wa amani na Israeli, kwa sababu hivyo vita, lengo la hivyo vita ni kwamba tuifute Israeli katika ramani ya dunia. Kwa hiyo na itaongozwa na Mrusi. Mrusi akisaidiana na mshirika wake wa karibu sana Mwirani ambaye ni Mwajemi, na mataifa mengine yametajwa pale kama Putu, kama Kushi, Kushi nadhani Ethiopia, Putu kama Libya, yametajwa hapo. Kwa hiyo hayo mataifa yote yataungana kwa ajili ya ile vita ya hali ya Gogu na Magogu. Na nilikueleza vizuri nikasema vita ya Gogu na Magogu sio ile iliyotajwa katika Ufunuo 20 mstari wa 8. Nilikueleza vizuri nikasema vita ya Gogu na Magogu ya 20 mstari wa 8 Ufunuo ni ile vita ya mwisho sasa baada ya utawala wa miaka 1000. Maana yake roho ile ile iliyotenda kazi wakati wa Gogu na Magogu wa Ezekieli 38 na 39 ndio ile ile itakayotenda kazi katika baada ya miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo duniani, ndipo itakapowakusanya tena mataifa kwa ajili ya kupigana na mfalme mkuu, kupigana na kambi ya watakatifu kule Yerusalemu. Ndipo Biblia inasema moto utashuka kutoka mbinguni utawaangamiza wote. Sasa leo acha tuangalie vita ya Har-Magedon, vita ya Har-Magedon. Katika Biblia Har-Magedon inarejelea pigano la wakati ujao kati ya Mungu, yani kati ya Bwana wetu Yesu Kristo na majeshi ya mpinga Kristo ambayo yanaitwa majeshi ya uovu. Sasa Har-Magedon Kiebrania linamaanisha mlima Megido, eneo lililotabiriwa la vita, mlima Megido. Hili ni eneo ambalo limetabiriwa, ambalo ni eneo la vita. Har-Magedon. Har-Magedon. Sasa ukisoma katika unabii, katika Ufunuo 16, katika Ufunuo 16, angalia katika Ufunuo 16 kuanzia mstari wa 12, acha nikupitisha hapo. Katika unabii linasemaje? Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Angalia hapo. Na ukiangalia ndipo utaanza kuwaza kwamba muhuri huu yamkini tayari umekwisha fanya nini? Umekwisha miminwa, kwa sababu kuna viashiria vya kukauka kwa mto Frati, na watu wamekuwa wakionesha namna ambavyo mto Frati umekauka. Watu wengine kama unavyojua, sayansi haikosi maelezo. Wanasayansi wanaeleza ya kwamba mto Frati umekauka kwa sababu ya kilimo, nini, kwa sababu watu wanaendelea kueleza sababu mbalimbali. Lakini Biblia inasema asomaye na afahamu. Mstari wa 13, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Huu ni uovu mtatu, ni uovu mtatu. Kama nilivyokuambia huko nyuma kwamba kama vile Mungu alivyomtuma Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili akawa ni Mungu 100% duniani, na binadamu 100% duniani. Vile vile naye shetani, na nikwambia ukitaka kumuona shetani live, subiri wakati wa mpinga Kristo utamuona shetani live. Kwa sababu ni yule yule shetani aliyevaa mwili. Yaani ni binadamu 100% na ni shetani 100% amevaa mwili. Nilikwambia viumbe vya rohoni haviruhusiwi kufanya kazi katika ulimwengu huu wa nyama bila kuvaa mwili. Kwa shetani atavaa mwili kupitia nani? Huyo mnyama. Huyo mnyama ambao ni mpinga Kristo. Lakini huyo mnyama atampa pia nguvu nabii wa uongo ambaye ana pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Kumbuka huyo mnyama anatoka baharini, mpinga Kristo. Mnyama mwingine wa pili anatoka nchi kavu ambao ni nani? Nabii wa uongo. Sasa hapa katika mstari wa 3, mstari wa 13 tunaona roho tatu za uchafu. Sikiliza, roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, shetani mwenyewe, katika kinywa cha yule mnyama, ambao ni utendaji wa kazi wa shetani katika mwili, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Umeona sasa mstari wa 14, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Ni utatu mwovu. Utatu, shetani ameiga, amekopi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amekopi utendaji, lakini huu ni utendaji mwovu. Okay, zitokazo katika kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Angalia, vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Maana yake ni vita ya Mungu na nani? Na majeshi ya mpinga Kristo au majeshi ya shetani. Mstari wa 15, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Wakakusanyana hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har-Magedon. Angalia, wakakusanyana. Ndio maana hiyo vita inaitwa Har-Magedon, kwa sababu pale watakapoenda kupigwa ndio hilo eneo linaitwa Har-Magedon kwa Kiebrania. Watakusanyika hapo na watapigwa hapo. Mstari wa 17, na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga. Okay, tuache tusiendelee hapo, tulikuwa tunaishia hapa mstari wa 16. So hii ni rekodi ya kile kitakachotokea mwisho wa dhiki, mwisho wa miaka 7 ya dhiki. Wakati malaika atakapomimina bakuli la sita, hukumu juu ya nini? Ya dunia itaonekana hapa katika hiyo sura kama tunavyosoma. Ukienda katika Ufunuo, Ufunuo sura yake ni ya 19. Hebu acha nikuonyeshe kitu hapa. Ufunuo sura yake ni ya 19. Tukianzia mstari wa 11, angalia anachokisema. Biblia inasema Ufunuo 19:11, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, na naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Angalia, hii vita inaeleza wakati wa ujio wa Yesu Kristo mara ya pili duniani. Kumbuka mara ya kwanza alikuja katika udhaifu, akazaliwa katika hori la ng'ombe. Mara ya pili atakuja kukanyaga milima ya Mizeituni. Na tutaangalia hili. Atakuja kanyaga ile milima. Sasa unyakuo si kuja kwa Yesu mara ya pili duniani, ni kuja kulichukua kanisa. Hatatua kwenye ardhi, atatua mawinguni. Nadhani hilo nimekwisha kueleza. Sasa tunapoongelea, angalia hicho anachokisema, atakuja amepanda farasi mweupe. Atapanda farasi mweupe pamoja na watakatifu. Nao watapanda farasi mweupe waliokuwa wamenyakuliwa wakati huo, watapanda farasi weupe, watashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaanza kuona kwamba farasi amepandwa, farasi nani? Mweupe. Na mstari wa 15 anasema, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Angalia, awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Angalia sasa, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majebedali na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Angalia, vita hivi nakwambia vitatokea wakati wa kuja kwa pili kwa nani? Kwa Kristo, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo atayashinda majeshi ya mpinga Kristo. Na hapa tunaona, angalia, tunaona kwamba Bwana anawalika ndege waje wale, wengine ni majebedali, wengine ni wafalme. Pengine unaweza ukawa unanisikiliza wewe ni mfalme, unaheshimika sana. Nataka nikwambie, ukibaki kwenye uso wa dunia bila kumwamini Yesu na ukanyakuliwa, nataka nikwambie nyama yako italiwa na ndege. Na sio kwamba utaishia hapo, maana yake na roho yako itaenda kwenye mateso makali sana. Itakuwa kilio na kusaga meno. Angalia, kuna watu ni waheshimiwa, leo hii ni wafalme, wanafanya watakalo. Biblia inasema ndege wakaitwa, maana yake watauliwa sana. Ndio maana nikakwambia kwamba leo hii takriban tuko kama watu bilioni 7 kwa mujibu wa wataalamu wanavyotupa idadi, takriban bilioni 7. Sasa kwa matukio yanokuja hapo mbeleni, watu watakuwa adimu sana kwenye uso wa dunia, kama alivyosema Isaya. Acha nikusomee Isaya. Isaya sura yake ni ya 13. Anasemaje? Acha nikusomee kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya anasemaje? Mstari wa 12, 13, 12. Nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Atafanya wanadamu kufanya nini? Kuadimika. Kwa nini wataadimika? Angalia, kutakuwa vita vya Gogu na Magogu. Kumbuka nilikwambia vita hivi ndipo watu watatumia nuclear. Watu watatumia nuclear ambazo hazijawahi kutumika. Kwa nini? Kwa sababu ni vita vikali sana na vita vibaya sana vitakavyoacha madhara makubwa na kumuinua mpinga Kristo ili kusuluhisha na kuleta amani katika uso wa dunia. Na nikakwambia baada ya hapo watu watakufa wengi. Kumbuka wakati wa dhiki watu watakufa wengi. Watu watakufa. Wakati Bwana anaanza kuleta mabakuli, anaanza kuleta vitasa, watu watakufa wengi na unyakuo utawachukua watu wengi. Kwa wakati kanisa linarudi, kumbuka na vita vya Armageddon, wakati kanisa inarudi na Bwana kuja kutawala miaka 1000, watu watakuwa adimu sana. Huenda watakuwa baki labda bilioni 2 au bilioni 3. Nani ajuaye? Hakuna anayejua, anajua Mungu tu. Ni kwa nini? Watu wataadimika sana. Watu watakuwa wachache sana. Mapigo yatakuwa makali, hakuna atakayestahimili. Nisikilize ndugu yangu, pengine wewe ni mfalme, pengine wewe ni jebedari, unafanya kwa hila, ni kiongozi mkubwa na watu wanakuheshimu. Nataka nikwambie, bila Yesu Kristo, nataka nikwambie nyama yake itageuka kuwa samadi. Ndege watakula, ndege watadonoa. Ndio maana akasema njooni mle na wafanyia kalamu. Kumbe hata ndege watafanyiwa kalamu, kama vile watakatifu wa Bwana walivyofanyiwa kalamu katika harusi ya mwana kondoo. Kumbe hata ndege wana kalamu yao. Angalia Mungu alivyo mwema, Mungu alivyo mwaminifu. Wana kalamu yao kwa watu waliomkataa Yesu na kupenda maisha yao. Angalia anachokisema mstari wa 17. Ufunuo 19:17. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majebedari. Angalia wafalme, angalia majebedari. Oho, tunaambia Mungu haangalii uso wa mtu, angalie heshima ya mtu, angalie cheo cha mtu. Alimadamu amemkataa Kristo, hata kama ni mfalme mbele za Mungu si kitu. Hata kama ni mheshimiwa, watu wanakupigia magoti, wanakuheshimu, wanasema wewe ndo wewe, wewe ndo bosi. Nataka nikwambie nyama yako italiwa na ndege. Nyama ya watu hodari. Sikiliza, watu hodari. Okay, tusonge mbele. Anasema mstari wa 19, kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Angalia mstari wa 20, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama na walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika ile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Angalia alichokifanya. Baada ya kuwakusanya watu ili wapigane na yule aliyekaa kwenye hiyo farasi mweupe, maanake wapigane na Yesu na majeshi yake. Biblia inasema alichokifanya Bwana, kwanza akamkamata huyo mnyama kutoka baharini na huyo mnyama kutoka nchi kavu, huyo mpinga Kristo na nabii wa uongo, akawatupa kwenye ziwa la moto wangali hai. Aha, tunajua hapa hawa ni binadamu kabisa. Manake ni binadamu kabisa na ni mashetani kabisa 100%. Watakamatwa wakiwa hai, watatupwa kwenye ziwa la moto.
Kama mnavyofahamu, ziwa la moto halikaliwi na mtu hata sasa, liko linatengenezwa. Hakuna mtu kwenye ziwa la moto. Kama ilivyo paradiso ambayo ni mangojeo ya watakatifu kwenda Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya haina mtu sasa, iko inatengenezwa. Kwa hiyo kadhalika ziwa la moto halina mtu. Watakaofungulia ni mnyama kutoka baharini na mnyama kutoka nchi kavu. Hawa ndio watakaofungulia kukaa kwenye ziwa la moto, wakisubiri watu wengine kwenye ile siku ya hukumu. Aha, kumbuka sasa hapo, usije ukasahau. Tunaona kwamba wanakamatwa wakiwa hai, wanatupwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatupwa. Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi. Waliokuwa wamesalia wale majeshi walioenda kupigana wakauawa. Kumbuka hao wenyewe hawakuuawa, walikamatwa. Sasa waliouawa hawa wanasubiri siku ya mwisho ya ufufuo ule wa wenye dhambi ili wakatupwe pamoja naye. Maanake waliuawa wakaenda kuzimu, hawakwenda kwenye ziwa la moto. Si unanielewa hapo? Kwa kuzimu ni mangojea kwenye ziwa la moto, lakini kuzimu nako kuna mateso. Kama paradiso kulivyo na raha kwa ajili ya wale wanaoenda Yerusalemu mpya, kadhalika kuzimu nako kuna mateso. Angalia hapo, narudia huu mstari. Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Sikiliza hilo neno, ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Si unanielewa? Kumbuka hapo yule joka shetani yeye hajakamatwa. Vita vinamalizika hapo kwa watu kuuawa na ndege kushiba kwa nyama zao. Acha tusonge mbele, takuletea kitu kingine hapa mbele. Sasa tunapoongelea Har-Magedon, Hari maana yake ni milima. Hari ni milima. So Har-Magedon ni eneo lenye milima linalozunguka uwanda wa Megido. Linazunguka uwanda wa Megido kama maili 60 kaskazini mwa Yerusalemu. Ingia kwenye Google utapata hayo mambo. So Har-Magedon haijulikani kwa sababu hakuna mlima unaoitwa Magido. Hata hivyo, kwa kuwa hali inaweza pia ikamaanisha kilima, ndio maana Har-Magedon ni nini? Har-Magedon ni eneo lenye milima linalozunguka uwanda wa Megido. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika historia yote majeshi yamekuwa yakifanya vita vingi sana katika eneo hilo la Magido, Har-Magedon. Utaona majeshi ya Misri, Waashuru, Wagiriki, wa Roma, utaona hapa, na pia hata majeshi ya Napoleon. Utaona Magido palikuwa pia ni eneo la vita wakati wa vita vya kwanza vya dunia na vita vya Waarabu na Waisraeli katika mwaka 1948 ambapo ilipelekea taifa la Israeli kuzaliwa kwa mara nyingine. So katika wakati ujao uwanda wa Magido utakuwa ni kitovu cha vita vya Har-Magedon. Utakuwa ni kitovu cha vita vya Har-Magedon. So uwanda wa Megido au Har-Magedon ulikuwa maarufu kwa ushindi pia mkubwa mara mbili katika historia ya Israeli. Utaona ushindi wa Baraka dhidi ya Wakanaani, Waamuzi sura ya 4 mstari wa 15. Ushindi pia wa Gideon dhidi ya Wamidiani, Waamuzi sura ya 7 pale, utasoma kwa muda wako pale. So pia ukiangalia ilikuwa ni mahali pa misiba miwili mikubwa. Kifo cha Sauli na wanawe katika Samueli wa kwanza 31:8, kifo cha mfalme Yosia katika Wafalme wa pili 23:29 mpaka 30, Nyakati wa pili 35 mpaka 35 mstari wa 22. So kulingana na tafsiri ya wakati ujao ya Ufunuo wa Yohana, vita vya Har-Magedon vitakuwa vita halisi katika siku zijazo, karibu na mwisho wa dhiki kuu. Vitakuwa ni vita halisi, sio nadharia. Yaani unajua watu wanaposoma Biblia wanafikiri ni nadharia. Hii ni halisi. Ndio maana utaona aliyotabiriwa yote yanatokea, yote, yote yanatokea. Ni Mungu mwenyewe anaamua, Yesu mwenyewe anaamua nianze na unabii upi, upi utangulie, upi nianze nao. Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu yote yatatimia. Gogu na Magogu itatimia. Dhiki kuu itatimia. Vita vya Armagedon itatimia. Utawala wa miaka 1000 duniani wa Bwana wetu Yesu Kristo utatimia. Vita ile ya mwisho ya Gogu na Magogu ambayo itamalizwa na Mungu mwenyewe itatimia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Umeona sasa? So ule uvutano wa roho waovu utawafanya wafalme wa dunia wakusanye majeshi yao kwa ajili ya shambulio la jumla juu ya Yerusalemu. So mpinga Kristo atakuwa akiongoza hayo majeshi.
Lakini kama tulivyoona atakamatwa na yule nabii wa uongo, watatupwa kwenye ziwa la moto. So Yesu Kristo atarudi duniani pamoja na majeshi ya mbinguni, na atakaporudi duniani atakuja kukanyaga ule mlima wa Mizeituni. Umeona, atarudi duniani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19, angalia anachokisema mstari wa 14, 19, 14, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, wakamfuata. Hapo ndo anarudi duniani, na miguu yake itasimama kwenye mlima wa Mizeituni. Mtumishi unasemaje hilo? Njoo tuangalie kitabu cha Zekaria. Zekaria sura yake ni ngapi? Zekaria 14 mstari wake ni 4. Anasemaje Bwana wangu Yesu? Bwana wangu Yesu anasema, na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakuwapo huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini. Je, unataka uyaone hayo? Ni vizuri kabisa, usikubali kubaki. Usikubali kabisa dhambi kutenge na upendo wa Mungu. Usikubali kabisa kuelemewa na dhambi. Usikubali kabisa kitu chochote kikutenge. Angalia huo muujiza atakaposimama mtaa, watakatifu wakiwepo, tukiwa pamoja naye. Kwanza mlima unagawanyika. Sehemu ya kwanza, upande wa kwanza wa mlima unaondoka, unaenda wapi? Kaskazini, na nusu yake itaondoka pia, inakwenda upande wa kusini. Hebu angalia, afu linatokea bonde. Anakanyaga tu mfalme wa wafalme tap. Hebu angalia huo muujiza. Nini kikukwamisha usiende mbinguni? Usikubali masumbufu ya maisha haya ya kuache katika hali hii, ya kuache katika dunia inaenda kuharibiwa, inaenda kuharibiwa kabisa, inaenda kukunjwa kama karatasi. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Ole kwa wanadamu watakaokuwa wamebaki, maana itakuwa ni hatari mno. Watu watalani matumbo ya mama zao, watasema kwa nini nilizaliwa? Mama, kwa nini ulinizaa? Lakini kumlaumu mama au kulani tumbo la mama yako haitakusaidia. Msaada wako ni leo, ukiwa unafanya nini? Ukiwa unapumua, ukiwa una akili timamu. Tuende tusonge mbele. So miguu yake itasimama kwenye mlima wa nini? Wa Mizeituni. Aha. So atazishinda nguvu zote za uovu za mpinga Kristo kama tulivyosoma katika Ufunuo 19 kuanzia 15 mpaka 16. So atawatupa mpinga Kristo na nabii wa uongo katika ziwa la nini? Ziwa la moto, kama tulivyosoma katika Ufunuo 19 na mstari wa 20. So baada ya hapo, ili kupisha utawala wa miaka 1000 duniani, ambao sasa nitakuja nikufundisha wakati mwingine utawala wa miaka 1000 duniani. Lakini ili kupisha huo utawala, katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya 20, anasemaje? Kuanzia mstari wa kwanza anasemaje? Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Angalia hapo, ili sasa kupisha mfalme wa falme na Bwana wa mabwana aweze kutawala miaka 1000. Sasa atakamatwa huyu mpinga, atakamatwa huyu shetani joka. Sasa kumbuka wale wenzake wawili wametupwa kwenye ziwa la moto, na huyu atakamatwa, yeye atatupwa kuzimu, atafungwa kwa sababu muda wake bado wa kutupwa kwenye ziwa la moto. Atafungwa na atapigwa, na muhuri utapigwa asiwadanganye wanadamu tena. Si unaona kwamba leo hii unaona nyoka wakali si wanyama, ni kwa sababu ya shetani. Wakati wa miaka 1000 duniani, Biblia inasema mtoto atacheza hata na nyoka. Utaingiza hata mdomo wako, kidole chako kwenye nyoka, kinywa cha nyoka, wala nyoka hata kung'ata. Yaani utacheza na simba, utashika hata sharubu za simba, simba hata kung'ata. Unaona ukali wa wanyama, unaona ukali wa viumbe hai, unaona vichokochoko hizi ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya dhambi ya shetani. Ndio inayopelekea hayo tunayaona. Kwa utacheza na nyoka, utamshika nyoka, utaambia nyoka, ulikuwa unajidai una kazi gani wewe? Nyoka hata kufanya chochote, wala hatafanya kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu shetani atakuwa amefungwa. Uasi wote tunaoona, uasi wa wanyama, uasi wa wanadamu, mauaji, vifo vya kutisha, mara huyu amuua mke, mara huyu amuua mme, mara huyu ajinyonga, ni kwa sababu ya uwepo wa shetani. Shetani uwepo wake ndio unaleta madhara makubwa katika uso wa dunia. So atafungwa shetani, Ili Mungu asimamishe ufalme wake duniani kwa muda wa miaka 1000. Kwa muda wa miaka 1000. Umeona sasa miaka mingapi? Miaka 1000. So kumbuka kwenye Har-Magedon Bwana Yesu Kristo anakanyaga shinikizo la divai ya ghadhabu ya Mungu Mwenyezi, ghadhabu ya Mungu Mwenyezi, kama tulivyoona katika Ufunuo 16 mstari wa 19. Na mambo yote ndipo yatakaporekebishwa. Ndipo sasa Bwana Yesu atakapoanza kutawala miaka 1000. Na hiyo miaka itakuwa miaka ya amani sana. Itakuwa miaka ambayo nataka nikwambie, watakatifu wa Bwana watatawala na Bwana. Na Biblia inasema tutakuwa sawa na malaika. Hatutakuwa sawa na wanadamu tutakaowakuta kwenye uso wa dunia. Wanadamu hawa tutakaowakuta kwenye uso wa dunia wataendelea na maisha yao, lakini dhambi haitatawala kwa sababu shetani amekamatwa na amefungwa. Na sisi Biblia inasema maana yake tutatawala pamoja na Bwana. Pengine wewe Bwana amekupa neema ukafanikiwa kuingia, pengine utapewa Dar es Salaam kuitawala, au utapewa California, au utapewa Kenya, au utapewa Burundi, nani ajuae? Utapewa kutawala na Bwana. Sasa Biblia inasema tutatawala pamoja na Bwana kwa fimbo ya chuma. Nitakuja nikuelezee kwa nini fimbo ya chuma ili hali shetani amefungwa, hakuna dhambi. Kwa nini fimbo ya chuma? Nitakuja nikwambie wakati mwingine tutakapokuwa tunaongelea utawala wa miaka 1000 duniani, lakini pia tutakapokuja kuongelea watu watakaodanganywa baada ya miaka 1000 watatoka wapi? Tutakuja tulieleze watu watakaodanganywa wakati shetani atakapofunguliwa. Biblia inasema atafunguliwa. Ukiendelea pale mstari wa 4, kisha nikaona anasema mstari wa 3, hata itimie miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Atafunguliwa tena. Kama mnavyojua ni baba wa uovu huyu. Atafunguliwa, atakapofunguliwa tena anaingia ulingoni kuwadanganya mataifa tena. Si kwamba ameacha, atakapofunguliwa ataingia tena ulingoni awadanganye mataifa tena. Atadanganya tena. Kwa lazima uwe makini na ujue kinachoendelea ili usije ukadanganywa. Hiyo inaitwa vita vya Har-Magedon War. Na havitapishana kwa muda mrefu kati ya vita vya Gogu na Magogu na Har-Magedon War. Sasa nitakujia wakati mwingine kwa ajili ya kukuelezea vita vya Gogu na Magogu vya mwishoni baada ya miaka 1000 duniani. Lakini pia nitakuja nikuelezee utawala wa miaka 1000 duniani wa Bwana wetu Yesu Kristo. Endelea kukaa hapa hapa, endelea kufuatilia channel yetu ya UAMSHO wa Kanisa TV, lakini endelea kusapoti huduma hii kama Bwana amekujalia na amekupa neema. Endelea kusapoti huduma hii kwa sadaka zako, na Mungu wa mbinguni.